Na Ibn Mas'ud Uqbah ibn Amir al-Ansari radhiyallahu anhu, iliyoelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shita. Tuko katika kuelezea umuhimu wa haya, na tumesema haya ni kumtunga Mwenyezi Mungu katika kila matendo yako, na haya ni kuelewa kuwa Mwenyezi Mungu akufuatilia kila movement yako. Na kawaida mwenye akili, tujalie wewe ndio dereva wapeleka gari, mbele yako kuna sharatun hamra, mnazitaje traffic light, na wajua yakini kwamba ukipita na taa ilowaka ni nyekundu utalipishwa faini mbaya, na kuna askari ya kutazama, na askari wenyewe sio hawa wetu, sio wale askari wa kupigwa 50, ni askari utaandikiwa mukhalafa tu, kosa, na kosa lenyewe litakusababisha upokonywe leseni. Kweli utaaminisha wewe upite tu hivi hivi? Bila shaka utasema, na mtu akikwambia bwana pita haina neno, ambia hey, haina neno, ndo wewe wataka kunitafutilia kupokonywa leseni yangu? Sitaki. Ni nini? Umeelewa kwamba kuna murakaba wa nguvu na utakutukulia hatua kwa lile kosa ambalo kwamba wewe utakuwa umelifanya kosa kama hilo. Kwa hiyo na sisi tunapoelewa kuwa wakati wowote Mwenyezi Mungu ametuwekea murakaba, alam ya'lam bi anna Allaha yara, unapojua kwamba Mwenyezi Mungu akuona, na unapojua wakana Allahu alaikum rakiba, Mwenyezi Mungu yuwafuatilia, na kwamba lolote utakalokulifanya utalipwa, likiwa ni lema utalipwa mema, na ikiwa ni baya utalipwa mabaya. Huwezi kufanya jambo baya. Hii ndiyo haya. Haya, alhayau min aliman. Haya tulizungumza ni katika imani, na kwa lugha nyingine twaweza kusema yoyote mwenye haya ana imani, na tukuwa kinyume, asokuwa na haya hana imani. Na ndiyo ukaambiwa alhaya wal iman fi qaran, haya na imani ziko sehemu moja, yani zenda pamoja. Kimoja kikikosekana na cha pili hakiwezekani. Haiwezi wewe ukawa una haya huna imani, na haiwezi wewe ukawa una imani kisawasawa na huna haya. Lazima ukiwa na imani hukulazimu uweko na haya, na lazima ikiwa huna haya inamaanisha imani yako haijakamilika, ina upungufu, sio ile imani itakiwao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita mahala akamuona mmoja katika Ansar ndani ya Madina humwedhea ndugu yake katika haya, yani huzungumza na ndugu yake, bana wewe mbona huna haya, mbona huifanyia mambo sampuli sampuli, mbona hututukanisha, mbona hutuaibisha. Kama hali saa nyingine inayotokea ndugu kwa ndugu, ikawa ndugu mmoja yuwafanya mambo asababishe ukoo mzima utukanike, au mzazi afanye mambo isababishe ukoo mzima utukanike. Sasa hubidi sengine watoto wamwambie baba, miaka hiyo tena wewe hata haipendezi kufanya mambo kama hayo, hizo ni nguo gani unazovaa? Utasema huna watu, watu watatuzungumzia nini? Au mume awe hutoka sampuli sampuli kama hana mke ndani ya nyumba, au mke huitokea namna atakiavyo kama hana mume. Sasa akawa kuna ndugu yamwedhea ndugu yake kumwelezea kuhusu haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopita akamsikia huyu ndugu namna anavyompa mawaidha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Daahu, mwache. Fa innal haya min al-iman, usiwe na haja ya kumwelezea. Haya ni katika imani. Kama anayo imani atakuwa na haya, na kama hana imani hata ukamwelezea hawezi kuwa na haya. Subhanallah, hatari sana. Kadhalika ni katika imani dhabtul lisan. Kuna watu mashallah utawaona hutunga hishma, huvaa nguo vizuri, lakini hadhibiti ulimi wake. Na kukosa kudhibiti ulimi ni upungufu katika imani. Tumezungumza hapa kwamba imani, mwenye imani huwa na haya, asokuwa na haya hana imani. Na katika mambo ambayo yadulisha wewe una imani ni kuudhibiti hunu ulimi. Katika kitu cha kusikitisha, kuna watu mashallahu huswali zipindi zitano, husoma Qur'ani, lakini yutliquna anana lisanihi, wameuachilia ulimi, huijizungumzia atakao, huona kama hawatotukuliwa kwa haya wanaoyazungumza. Na sahaba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa inna lamuakhadhuna mimma tatakallamu bihi alsinatina, sisi tutapatilizwa, yani tutaadhibiwa kwa yale ambayo kwamba yazungumza ndimi zetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, thakalatka ummuk wa hal yakubu nnasu fi nnari ala manakhirihim, wafikiri watu wataingia kwa ajili ya pua? Pua hazitii watu motoni. Illa hasaida alsinatihim, ila ni chumo la ndimi. Hizi ndimi ndio mara nyingi zitakao kuwaingiza watu motoni. Nasalullaha salamata wal afia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin min sakhatillah la yulqi biha balan, mtu aweza kuzungumza kilma kama kile cha kumkasirisha Mwenyezi Mungu, hajali yeye, hujiona na uhuru, atasema atakalo, atasema apendalo. Fayahwi biha fi nnari 70 hirifa, iwe ni sababu ya kuingia motoni miaka 70. Yeye huingia motoni kwa kile kilma.